Ugumu. Na wasikie mpaka TANAPA huko. Isenye mpo.
Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017, aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na mgombea wa urais wa Tanzania wakati huo Tundu Lissu alishambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa ndani ya gari lake.
I was shot 16 times for denouncing President Magufuli, who since coming to office has turned the country literally into a police state.
Miaka 6 baadaye, Lissu anasema hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na waliotekeleza unyama huo bado wako huru. Kutokana na hayo, Lissu sasa anataka majibu kutoka kwa rais wa sasa Samia Suluhu kuhusu kiini na nia ya shambulio hilo aliyotekelezewa.
Mama na IGP wake mpya ni lini watatuambia hao waliotumwa kuja kujaribu kuniua ni kina nani? Kwa sababu yeye ni rais sasa, hawezi akasema hayamhusu. Alikuwa makamu wa rais wakati ule, sasa ni rais. Atuambie nani waliokuja kuniua tarehe kama ya leo miaka 6 iliyopita, na ana mpango gani wa kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria za nchi hii alizoapa kuzilinda, kuzitetea na kuzitekeleza.
Siwafahamu kwa majina hao waliotaka kuniua, walionishambulia, ila niliwaona. Hakuna aliyekamatwa, hakuna. Kwa mujibu wa jeshi la polisi la Tanzania, hawana hata mtu wanayemshuku. Kawaida mapolisi, jeshi la polisi huwa linaanza kwa kusema fulani ni suspect wetu, fulani tunamsuspect kufanya hivi, tunamshuku, and then ndio unafanya upelelezi. Jeshi la polisi la Tanzania lilitangaza tangu mwanzo kwamba hakuna mtu wanayemshuku. Kama hakuna mtu anayemshuku, watafanyaje upelelezi? Kwa sababu ili ufanye upelelezi inabidi uanze kwa kuwa na shaka na mtu fulani. Wamesema hawana mtu yeyote wanayemshuku. Labda malaika walifanya hiyo kazi, sijui.
Tundu sio mwoga, alipigwa risasi 16 za machine gun, amelala kitandani miaka 3, amekuwa crippled physically, lakini mentally iko intact 100%.
Lissu pia anataka serikali ya sasa kumfidia kwa kuwa alivamiwa akiwa mbunge na kwa mujibu wa sheria matibabu ya mbunge husimamiwa na serikali.
Atuambie, aniambie angalau mie ana mpango gani, kwa sababu niliumizwa nikiwa bungeni na mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali. Basi mama atuambie, aniambie mimi ana mpango gani kama upo wa kulipa stahili zangu zote za matibabu kwa mujibu wa sheria na kama nilivyomwandikia barua na viambatanisho vyake.
Ameongeza kusema si yeye pekee anayetafuta majibu ya mateso aliyokumbana nayo wakati wa utawala wa hayati John Pombe Magufuli, bali hata familia ya watu ambao wapendwa wao waliumizwa kufanyiwa madhila ya aina tofauti na hadi kufikia sasa hawajapata haki.
Nimesema hili linanihusu mimi, lakini nafikiri linawahusu na watu wengine wengi sana nchi hii. Manake watu walioumizwa katika hicho kipindi kwa namna mbalimbali ni wengi sana. Wapo waliouawa, ndugu zao wanadai majibu Kwa nini ndugu zao waliuawa? Wapo waliopotezwa, wapo waliopotezwa miaka 5 6 sasa, haijulikani wamepelekwa wapi. Walichukuliwa na vyombo vya usalama, usalama wa taifa na polisi. Hao vile vile ndugu zao wanataka wajue ndugu zao wamepelekwa wapi. Wapo waliojeruhiwa kama mimi, na wapo walionyang'anywa mali zao, waliofukuzwa kazi bure, walioumizwa kwa kila aina. Wote hao wanataka majibu, haki zao zitawekwa sawa lini?
Na kwa sababu nilinusurika, nina wajibu wa kuishi, na wajibu wa kuishi ni kuendelea kufanya kazi inayohitajika kufanyika katika nchi yetu kwa wakati huu.
Kuhusu upatanishi na maridhiano na Rais Samia Suluhu, Lissu amesema lazima wapate haki ya madhila waliyotendewa kwanza.
Rais wetu anazungumzia kitu anakiita reconciliation, upatanishi. Hakuna upatanishi bila ukweli. Hakuna upatanishi bila kutuambia nani aliyekosa, kwa nini alikosa, na nani aliyekosewa, na aliyekosewa anarekebishwaje. Upatanishi sio maneno tu. Upatanishi lazima uendane na vitendo. Hata kanisani hamna kusamehewa dhambi zako bila kufanya sala ya kitubio, au unakosea. Utapata msamaha wa Mungu bila maungamo, bila kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ili kuwe na upatanishi, lazima waliotukosea wajulikane, tusiambiwe ni watu wasiojulikana. Na pili, watubu dhambi zao. Tatu, waliokosewa wafutwe machozi yao. Halafu nne, ndio kuwe na upatanishi, waliokosa wasamehewe.
Lissu alikuwa akizungumza katika wilaya ya Serengeti alipopeleka kampeni ya Chadema, ambapo aliwasihi wananchi kujiunga na Chadema kwa wingi wakati huu ambapo taifa la Tanzania linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Wakati wa Mheshimiwa Catherine ujiandae na.